Sasa mradi huu kwa ujumla wake sisi kama REA tumeuwezesha karibia bilioni 16.6, bilioni 10 ikiwa imeenda kuwezesha uunganishaji wa wateja, lakini bilioni 6.6 ikiwa ni fedha ambayo ilitumika kama sehemu ya gharama ya ujenzi wa huu mradi. Sisi kama wakala tunaendelea kufadhili miradi kwa maana ya kuihamasisha, lakini kuwawezesha wanaojenga hii miradi. Mradi huu una faida nyingi katika hao wateja niliotaja takriban 8,000, wateja 5,000 zote ni shughuli za biashara. Kwa hiyo unaweza ukaona katika fursa ya hii wilaya ambayo imejaa miti mingi ina fursa nyingi, lakini pia bado kuna aina nyingine ya biashara tofauti na mashine za kuranda mbao. Sasa sisi kama REA tunachukua nini au tunasemaje kuhusiana na huu mradi kwa maana ya faida? Mradi huu umeajiri zaidi ya watumishi 16 ambao wanatoa huduma kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu ukiangalia network yao walionayo na idadi ya wateja bado ni kubwa. Lakini pia ni mradi ambao unatunza mazingira. Hii ni nishati jadidifu ambayo mazingira yako salama, lakini pia wakala umenufaika kwa maana ya kutumia mradi kupata fedha kwa kuuza zile unit ambazo hazina hewa ya ukaa, kwa sababu huu mradi pia ni ile miradi ambayo inaweza kuwa ni chanzo cha fedha kama itakuwa inafanya kazi vizuri. Asilimia 90 ya huu umeme unauzwa TANESCO na asilimia 10 unahudumia vijiji 32. Katika hivi vijiji 32 tunao wateja takriban 8,000 na wateja takriban 7,300 wamewezeshwa na fursa au na fedha za serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini kwa ufadhili wa serikali ya Sweden.